Kama sio wewe, kama sio wewe Bwana, mwambie Bwana, oh, kama sio wewe Bwana, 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 we Bwana, kama sio wewe Bwana. Paza tu sauti yako, mwambie Bwana, kama sio wewe, kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe Bwana, kama sio wewe, oh, umejawa na neema Bwana, oh, umejawa, umejawa Bwana, umejawa, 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 oh, kama sio wewe, wewe ni Bwana, kama sio wewe, oh, nakupenda Bwana, kama sio wewe Bwana, nakupenda Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, umejawa Bwana, Bwana, umejawa, oh, umejawa Bwana, oh,
Yes. Baba yetu na Mungu wetu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu na Mungu wetu, tunanyenyekea tena mbele zako e Bwana jioni hii ya leo, tukikushukuru sana kwa upendo wako na uaminifu wako, kwamba umetupa nafasi tena Mungu ya kuwepo nyumbani mwako, ili Bwana tukuabudu wewe Mungu wa kweli uliye mkuu. Baba, tunainua mioyo yetu tukiinama mbele zako. Tunakusihi Mungu wetu uliye mwema, ukasimame tena jioni ya leo kwa ajili ya uhai wetu na maisha yetu. Ukasimame tena Bwana, ukatuhudumie sawasawa na fadhili zako na rehema zako, e Mungu uliye mwema. Kwa maana Bwana tumekukimbilia wewe ili tusiaibike milele, e Bwana, sisi na watoto wetu na waume zetu na wake zetu. Kanisa lako tumekukimbilia wewe, maana e Bwana tumekutumaini wewe. Kama si wewe Bwana tungekuwa wapi? Asante kwa kumtoa Yesu Kristo mwana wako, mwana wa pekee, mwana wa pendo lako. Asante kwamba aliimwaga damu msalabani, aliutoa na uhai wake e Bwana, maana isingemwagika damu bila kuutoa uhai wake pia. Na hii Bwana imekuwa ni damu ya mjumbe wa Agano Jipya, na hiyo damu ndiyo tunayoitazama e Bwana jioni ya leo. Basi Mungu, hiyo damu ya Yesu na isimame tena wakati huu e Mungu, kwa ajili ya neno lako, neno lenye uzima na lenye uweza la kutuweka huru. Acha damu yako ifanye vita pande zote Bwana Yesu, ikimfunika kila mmoja aliyeingia mahali hapa na kila mtu anayesikia sauti hii e Bwana. Acha damu yako iguse fahamu zetu, acha damu yako iguse akili zetu, na iende ndani ya ufahamu wa mtu, na iende ndani ya akili za mtu. Ninaiachilia kwenye moyo wa mtu, na ninaiachilia kwenye roho ya mtu, na hata mwili e Bwana wa mabwana. Acha damu yako isimame na kutamalaki ulimwengu wa roho, e mfalme wa mbinguni. Ikiwepo mahali popote e Bwana ambako damu zimemwagika zisizo na hatia, ambazo zina mashtaka mbele zako kwa ajili ya nafsi Ya mtu huyu, e Bwana, ya maisha yetu. E Mungu, acha damu ya Yesu isimame Baba, ikanene mema mahali paliko na mabaya, ikanene mema mahali tulikohukumiwa, ikanene mema mahali tulikofungwa au kuzuiliwa, ili kwamba tusilisikie neno Baba tukaliamini ukatuponya. Katika jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu ndani ya hekalu lako. Ninaachilia damu ya Yesu ndani ya mtu wako, ndani ya watoto wako. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ndani ya eneo hili, na ninaachilia damu ya Yesu kwenye mbingu za mahali hapa Bwana. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu yako takatifu tena. Baba yetu na Mungu wetu, acha tuogelee ndani ya hiyo damu. Acha msalaba wa Yesu usimame wakati huu. Acha umhudumie mwanamke na mwanaume, e Bwana, maana huo msalaba ni nguvu yetu. Baba, kwa wanaopotea ni upuuzi. Baba, tumekuja kwa sababu tunahitaji kila aliyefika mahali hapa aone udhihirisho wako, aone nguvu zako na uweza wako Bwana. Dhihirika mahali hapa Mungu Roho Mtakatifu. Dhihirika e Bwana kwa mtu mmoja mmoja. Ujifunue kama upendavyo Baba. Acha Roho wako ajifunue mahali hapa, amfunue Yesu Kristo Mwokozi wetu aliyefanya kazi kubwa namna hii, kazi ya msalaba, aliyestahimili mapingamizi makubwa kwa kupigana kwake hata akaimwaga damu. E Bwana, umfunue Yesu ndani yetu. Roho Mtakatifu, kusanyiko hili ni lako. Karibu Roho wa uzima, acha ufanye nasi kama upendavyo, maana ni wewe tuliyeahidiwa kwamba utakapokuja utatukumbusha yote, utatufundisha na kutuongoza na kututia katika kweli yako. E Yesu mwana wa Daudi, acha tuijue kweli ambayo Roho Mtakatifu anaenda kutufunulia jioni ya leo, na kila moyo useme nao katika jina la Yesu. Ondoa moyo wa jiwe, leta wanyama. Baba, ondoa roho ya kiburi, leta unyenyekevu. Ondoa mazoea katikati yetu, e Bwana. Baba Mfalme, tupe kunyenyekea kwako. Kila siku ni mpya kwetu na wewe ni mpya kwetu. Baba, acha ya kale yapite, yaje mapya. Katika jina la Yesu ufanye njia mpya. Katika jina la Yesu tengeneze ufahamu mpya. Katika jina la Yesu acha kiriba kiwe kipya. Acha divai iwe mpya Baba, kwa Roho wako wa milele. Karibu Roho Mtakatifu, katika hekima yako na katika maarifa yako, katika jina la Yesu. Acha roho ya uweza na ya hekima Baba ituatamie mahali hapa Mfalme. Sema nasi kwa lugha nyepesi ambayo Mungu tunaweza kuielewa na kukujua wewe, kwa Yesu Kristo aliye mpatanishi na Mwokozi wetu. Kila mamlaka yote ya kuzimu, E Bwana, umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu wa anga la Mbagala, ewe mkuu wa anga la Tanzania na mkoa huu wa Dar es Salaam na wilaya hii, katika jina la Yesu. Sasa sikia amri ya Bwana, nyamaza kimya na kazi zako zote na zinyamazisha kimya, na uganga wako na uchawi wako na unyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Miungu yote ya eneo na inyamazisha na watiisha kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume chenu, mimi na kusanyiko hili, mimi na kuhani wa Bwana, tunasimama kinyume chenu kwa jina la Yesu. Tunasimama kinyume cha kila roho na kila uharibifu ulio kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Achia kanisa la Bwana, achia roho za watu, achia fahamu za watu, achia nafsi za watu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, acha ardhi hii ipumue moto, acha anga la mahali hapa lipumue moto, acha hali ya hewa ya mahali hapa Baba ipumue moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi Baba, tunanyenyekea kwako Yesu. Wewe ni mfalme mkuu. Kila madhabahu inyamaze kimya, madhabahu ya kuzimu, Sikia neno la Bwana, amesema ya kwamba katika mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Hatutashindwa na we adui, maana Yesu alikushinda katika jina la Yesu. Nasi tunakushinda wewe kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda katika jina la Yesu. Karibu Bwana, utuhudumie kwenye madhabahu yako tamalaki. Baba, utuhudumie sasa na ahadi yako. Hatuna Mungu mwingine, tumekuja kwako. Acha kila mtu amjue Bwana kwa utukufu wa Yesu Kristo. Acha hekima yako Bwana itubebe kwa Yesu Kristo mfalme wetu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Mshangilie Bwana juu kabisa. Piga makofi ya Yesu juu kwa heshima zake. Usipige vidole, usipige vidole. Piga makofi yenye kilo kwa Bwana. Usipige vidole, mtu wa Mungu. Kama upo, upo kwa ajili ya Bwana. Kama unaishi, unaishi kwa ajili ya Bwana. Kama umekuja, umekuja kwa ajili ya Bwana. Mpe heshima anayostahili. Piga vigelegele, ongeza kelele. Ongeza kelele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza somo ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu, moyo wa ibada. Na jana tulianza kwa kusoma kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na ule wa 24, na ninaomba leo nikusomee tena neno hili. Kitabu cha Yohana sura ile ya 4 na ule mstari wa 23 na ule wa 24, neno la Mungu linasema hivi. Lakini saa, anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduye yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduye yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana saa imefika, Mungu anatafuta mtu ambaye atakayemwabudu yeye katika roho na kweli. Na jana nilisema kweli ni neno la Mungu. Chochote kinachofanyika nje ya neno la Mungu hakina mafanikio. Neno la Mungu lina mafanikio kwa kila kitu, kwa jinsi ya rohoni na kuleta matokeo kwa jinsi ya nje. Na jana niliuliza maswali matatu. Na nilisema swali la kwanza, kwa nini unaishi leo? Na swali la pili nikasema, umeumbwa kufanya nini? Na swali la tatu nilisema, kwa nini Mungu amekuumba? Kwa hiyo tuliona katika kuendelea kwetu haya maswali yote Mungu atayajibu kupitia maandiko. Na jana tulikuwa tunajifunza habari ya moyo. Kama tunajifunza habari za moyo wa ibada, lazima Mungu ashughulike na moyo. Na nilikuonyesha anachokitafuta Mungu. Kwa nini unaishi leo? Kwa nini umeumbwa leo? Umeumbwa kufanya nini? Hamna jibu lingine, tutafafanua tu haya maswali. Lakini jibu, umeumbwa kumwabudu Mungu. Yaani umeumbwa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tutatembea ndani ya haya maswali. Na nilikuonyesha namna ambavyo Mungu ana kiu kubwa sana kwa habari za moyo wako. Anatafuta moyo ambao atapewa nafasi akae ndani. Kwa sababu moyo wa mtu ni madhabahu pia ya Mungu. Mungu anaketi kwenye moyo. Ameumba vingi vyenye uzuri na vinavyopendeza, lakini alichagua Kuketi kwenye moyo wa mwanadamu. Anachotafuta ni ili apate ibada nzuri inayotoka kwa mtoto wake. Hapa nyuma tunajua ibada ilitoka kwa Lucifer, wale wasomaji wa Biblia, maandiko. Lakini anataka sasa ibada itoke kwenye moyo wa mtoto wa Mungu, wa Mkristo aliyemwamini Mungu, aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo siwezi kurudia kila kitu cha jana, lakini pointi kubwa ilikuwa ni Mungu anatafuta kukaa kwenye moyo wako. Anatafuta kukaa kwenye moyo, anataka apewe mahali pa kukaa ili yeye aabudiwe. Ili yeye aabudiwe. Sasa leo natamani tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo, tuone jambo lingine hapa. Tuangalie tuone jambo lingine ambalo Mungu anatusemesha. Yesu Kristo atukuzwe. Mungu anasema na sisi maneno mazito sana. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu, ufahamu wako na wangu uweze kuelewa. Yesu atukuzwe. Sasa ibada, au niseme hivi, Mungu anataka moyo wa namna gani utakaompatia ibada? Kwa sababu hakuna ibada pasipo kuabudu. Niko sawa? Na neno kuabudu linatokana na neno kutegemea. Kile unachokitegemea ndicho unachokiabudu, na kile unachokiabudu ndicho unachokitolea ibada. Niko sawa, watu wa Mungu? Kwa hiyo ni moyo wa namna gani ambao Mungu anataka ibada itoke ndani yake baada ya kupewa nafasi akae ndani? Ni moyo wa namna gani? Hebu tujifunze kidogo, tuingie kwenye kitabu cha Isaya. Tusome kile kitabu cha Isaya, sura ile ya 57. 57. 57, tuangalie mstari ule wa 15. Na nilisema kwa darasa la mwalimu huyu aliyechanganyikana na uinjilisti, sema amen. Hata kama hilo andiko umelisoma leo, lazima leo ufungue tena Biblia. Yaani tusome wote. Neno la Mungu unapolisoma kila siku lina upya ndani yake, lina ufunuo. Kwa hiyo tuangalie ule mstari wa 15, anasema hivi. Anasema, maana yeye aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mambo matatu. La kwanza nitalisema kwenye pointi yangu ya pili. Lakini jambo la kwanza tunaona makundi mawili, A na B. Anasema Mungu anaketi kwenye moyo. Maana jana nilisema Mungu anatafuta moyo akae ili apate kitu kutoka kwenye huo moyo. Sasa hapa kuna A na B. Pointi ya kwanza anasema hivi, anaketi mahali, anaelezea namna anavyotaka huo moyo uwe. Sasa hapo nitafafanua kwenye pointi ya pili. Lakini anaketi pamoja na roho iliyotubu, anasema na kunyenyekea. Hii ni A. Ya pili ndipo anasema kufufua roho za waliotubu. Amen. Kwa hiyo hii ya kwanza inatuhusu, na hii ya pili Inahusu kukutumia wewe kufanya kitu pale nyumbani kwako, pale kwenye mtaa wako, ndani ya kanisa lako. Maana anasema hivi, naketi mimi mahali ambako pana roho ya mtu iliyotubu na kunyenyekea. Sema ehe. Roho iliyotubu na kunyenyekea. Sikiliza niseme kidogo, watu wa Mungu. Roho iliyotubu na kunyenyekea. Watu wanaweza wakatubu lakini wasinyenyekee. Ili toba iwe toba lazima unyenyekevu. Ili toba iwe toba lazima unyenyekevu uwepo kwenye toba. Na nini maana ya toba? Maana ya toba sio kusema tu baba nimekosa. Maana ya toba ni mtu anayetaka mabadiliko mahali alipo. Halo. Ni mahali ambako yani ni mtu anayetaka mabadiliko yanayotokana na Mungu kwenye maisha yake, kwenye eneo lake, kwenye mkoa wake, kwenye kanisa lake, kwenye nchi yake. Kwa hiyo huyu mtu anasema ni mtu aliyetubu na kunyenyekea. Kitendo cha kunyenyekea ni kitendo endelevu cha toba. Ni kitendo endelevu. Maana yake unyenyekevu ni maisha yanayotakiwa kuendelea mpaka Yesu arudi. Niko sawa? Halo. Kwa hiyo sikiliza, kwa mtu aliyetubu na kunyenyekea lazima mabadiliko yaje. Maana kitendo cha kunyenyekea kila wakati utautafuta uso wa Bwana, utanyenyekea mbele za Mungu aliye hai. Sikia nikwambie, kinachomzuia Mungu asionekane kwenye moyo ni kitu kinachoitwa dhambi. Bila shaka umejifunza. Amen. Umesoma Isaya 59, si ndio? Tusome Isaya 59, hata kama ulishasoma. Isaya 59, wewe soma pale mstari wa kwanza na ule wa pili. Anasemaje? Kinachomzuia Mungu asionekane kwenye maisha ya mtu ni moyo uliobeba dhambi. Halo. Ni moyo uliobeba dhambi. Anasema maovu yenu yamewafarakanisha na uso wangu, dhambi zenu zimeuficha uso wangu. Maovu yametufarakanisha na uso na Mungu, na dhambi zetu anasema zimeuficha uso wa Mungu asionekane kwetu. Kwa lugha nyingine, dhambi inapoondolewa lazima Mungu aonekane. Na ndio maana anasema kutubu na kunyenyekea kitendo endelevu, sio kitendo cha msimu. Tuna watu huwa wanatubu kwa msimu, wananyenyekea kwa msimu. Mungu anataka kanisa ambalo litakaa hapo kwa endelevu, litaendelea kukaa na Bwana, kutafuta mabadiliko kutoka kwa Mungu. Yaani mtu aliye na hali fulani ambaye ameichoka, anatamani Bwana alete majira mapya, alete msimu mpya kwenye maisha yake. Kanisa, lazima sisi kuomba. Lazima wewe kuomba, kujijengea tabia ya kuomba. Hakuna kitu chenye nguvu kwenye maisha ya mtu kinachomleta Mungu haraka kama maombi ya toba na kunyenyekea. Maisha ya toba. Labda nisiseme tu maombi, niseme maisha ya toba na kunyenyekea. Hii inamleta Mungu haraka, maana tunajua maombi ya matengenezo ni mlango wa Mungu kuingia mahali. Niko sawa? Amen. Kwa hiyo maombi ya toba yana nguvu sana, na ndio maana anasema ninaketi hapo Sikiliza, mahali penye maombi, maisha ya mtu aliyenyenyekea na kutubu, Mungu haondokagi hapo kwenye huo moyo. Na ndio maana ametangulia kusema ninakaa mimi, ninakaa. Ili Mungu akae, lazima toba na kunyenyekea iendelee. Watu wengi wanapenda kutubu pale wanapoona mambo. Wanaishi maisha ya toba pale wanapoona mambo yameharibika. Lakini kila siku kwa maisha ya Mkristo ni maisha ya kutaka mabadiliko kutoka kwa Mungu. Na ndio tukienda namna hiyo, moto ulioanzishwa hapa hautapoa. Kanisa halitapoa. Adui akiingia atakuta watu wako macho. Maana toba ni mlango wa Mungu. Mungu hachezagi mbali mahali penye moyo uliotubu na kunyenyekea. Mungu anaketi hapo. Na ndio maana amesema ninakaa mimi mahali pa namna hiyo. Kwa hiyo kanisa linaitakiwa kuwa na nguvu katikati ya mataifa wasiomjua Mungu. Halo. Mkristo anatakiwa kuwa na nguvu ambazo wakikuona watasema yule ni Mkristo. Maana ya Kristo ni mpakwa mafuta. Amen. Watu wakituona waseme wale ni Wakristo, kama kanisa la kwanza. Shetani hawezi kuingia na kuvuruga tu, kwa sababu watu wako macho na Mungu amepewa nafasi ya kukaa. Kule nyumbani kwako anakaa, maana hakai kwenye majengo, anakaa kwenye moyo wa mtu aliyemkaribisha huko nyumbani, aliyemkaribisha huko kazini, aliyemkaribisha ofisini, aliyemkaribisha kanisani, hekaluni. Halo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiishi kama mtu asiye na habari, ambaye anapata habari saa tukio limetokea. Nikisema asiye na habari, yani mtu ambaye hana muda na Mungu. Tunapaswa kukesha na kudumu katika maisha ya kunyenyekea na kutubu. Sasa tungefafanua aina za toba hapa, siendi huko. Toba sio kwamba ni wewe tu. Maana kama kuna maovu, maana yake wewe hujayafanya. Kuna waliofanya hayo maovu. Kuna watu wamezaliwa wakakuta dhambi, na kwao hicho kizazi kinachokuja ambacho kimezaliwa kwenye dhambi, kile kilichozaliwa kwenye dhambi hakiambiwi hiyo ni dhambi. Wao wanasema hichi walichokikuta ni uovu wa waliotangulia nyuma. Dhambi iliyoficha uso wa Mungu ni ile nguvu ya uovu inayoinua maisha ya mtu kutenda dhambi, na hiyo lazima ishughulikiwe, na Yesu alishaishughulikia msalabani. Haleluya. Mungu hataki Mkristo uwe wa mazoea, anataka uwe fresh, uwe mpya kila siku, maana ana agenda na moyo wako, ana agenda na maisha yako. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, hakuna usalama nje ya Yesu. Kilichobakia kwetu duniani saa hii ni watu watakaomtengenezea mahali ambako Mungu ataketi atembee pamoja nao. Ulimwengu sio huu tunaoutazama. Unawayawaya, unalewalewa kama mlevi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo anasema ninaketi mimi mahali pa namna hii, mahali pa namna hii. Kwa hiyo kama ni toba, maana yake kuna toba za maeneo, toba za nyuma. Ngoja niseme, maana sikuwa na hata nani ya kuingia kwenye toba. Sikiliza. Hautafanikiwa sana kama hautajifunza kupanua toba yako. Usiwe mbinafsi kwenye hili. Unajua Mungu akisema ninakaa, Alafu anachosema, maana pointi ya pili A na B, ile B inakuonyesha lazima upanue toba yako, kunyenyekea kwako. Maana yake hautalia kwa ajili yako tu mwenyewe. Tusiachie makuhani madhabahuni walie wenyewe, kuombea eneo, kuombea mtaa, kuombea mkoa, lakini wawepo wa Kristo majasiri watakaosema tumeamua hii evening glory ya jioni lazima nimfanyie Mungu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhughulika utashangaa ufalme wa Mungu kwako hauondoki. Ukiwa na agenda ya ufalme, Mungu hahami. Mungu anahama pale ambako agenda ya ufalme haipo. Iko agenda ya mtu binafsi. Uwe na mzigo wa kutaka kuona watu wa nyumbani kwako wanafunguliwa. Uwe na mzigo wa kutaka kuona hawa watu wanaoketi hapa ndani wanakutana na Mungu. Uwe na mzigo wa kuona huyu kuhani aliyeko madhabahuni anakutana na Yesu, anapokea nguvu ya Mungu kuhudumia watu. Amen. Wawepo watu wenye shauku za namna hiyo, kuona kwamba huu usharika hautakiwi kuwa hivi. Kama watu 12 walipindua mji, kwa nini sisi tulioko wengi hivi tukiamua na tukijua inawezekana mambo makubwa yakatokea? Mambo makubwa inawezekana kabisa yakatokea. Hata kama unaumwa, moyo wako Mungu apate nafasi. Amen. Hata kama unasikia una shida kwenye maisha, moyo wa ibada hauzuiliwi na mazingira. Kinachotufanya tunakuwa duni ni pale tunaporuhusu mazingira yanatubeba. Mkristo, wewe ni mpakwa mafuta, una nguvu. Amen. Una nguvu kama umemwamini Yesu. Kwa lugha nyingine, kama umempa Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi akakaa ndani na ukaamua kuishi hayo maisha. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Siku moja nilikuwa nimealikwa mahali kwenda kuhubiri, ni miaka mingi kidogo kijijini. Wakati huo ndio mimi nilianza, Mungu aliponipa neema, nilianzaga kuhubiria watu wawili. Wawili ndio nikaruhusiwa, nikaambiwa sasa utahubiri tena. Nilianzia watu wawili wanaokutana nyumbani kwa mtu, yaani maombi ya nyumba kwa nyumba. Baadaye ndio nikaletwa kanisani siku za Jumatano. Wanakuja watu wachache, nikaambiwa hubiri hapa. Nikawa nahubiri, nasema haleluya nyingi, nikarekebishwa, nikarekebishwa, nikarekebishwa. Sikiliza. Nikatoka ndo nikaruhusiwa kuhubiri fellowship. Sio leo mtu anataka na yeye asimame. Protocol, kanuni za kukua. Sasa siku moja nikaalikwa kwenda kuhubiri mahali. Wakati huo sielewi hata mashambulizi ni nini. Halo. Kwa hiyo nimelala, nimeamka, kumbe usiku wamenitega bwana, shetani mbaya. Kwa hiyo nasikia kifua kimebana kweli kweli. Nikikaa hivi nasikia kifuani chura analia kordododododododo. Kordodododo. Na mimi ndio mhubiri wa siku, chura analia kifuani. Nimekemea toka asubuhi. Baadaye Roho Mtakatifu akaamua kunisaidia. Nikasema hivi, shetani, kama una ujasiri wa kwenda kusimama madhabahuni uliseme neno la Bwana na mimi na Roho Mtakatifu twende. Kwa nikaamka nikaenda. Mpaka nafika mlango wa kanisa, nasikia kororororo. Nikashikilia ule msemo uliokuja. Nikamwambia kama una ujasiri leo atajulikana ama Yesu ama shetani. Nakwambia nimefika ile saa ya kusimama, kifua chepesi nimefunguliwa, nimewekwa huru. Yesu tuliye naye sio mdogo, anatafuta moyo mahali atakako keti. Jana nilikwambia akae afanye kazi zake hapo. Yaani baba ana kazi zake za kufanya. Na moja ya Kazi zake anasema ukipanua toba yako na unyenyekevu wako, atakaa hapo ndani kufufua roho za wengine ili zipate kutubu na kunyenyekea. Halo! Jamani, mimi sijaja kukwambia tu pokea. Nimekuja tupate maarifa. Roho Mtakatifu anataka tupate maarifa. Ukipata maarifa hata kupokea unaweza ukapokea kimya kimya, maana ni vya nyumbani kwa baba yako. Utakachofanya ni kumshuhudia tu baba yako vile amekutendea. Haleluya. Haleluya. Hawakuwezi. Panua toba yako. Lakini neno la unyenyekevu ni kukubali kwenda chini. Amen. Ni kukubali kwenda. Naona eneo hili lina vijana wengi. Neno la unyenyekevu ni kukubali kwenda chini. Washarika nisikilizeni. Neno la unyenyekevu ni kukubali. Ni kukubali. Watu wengi hawakubali. Kuna vita inatokea ndani ya kanisa kwa sababu kuna baadhi ya watu hawakubali. Hawakubali kwenda chini. Watu wanalinda heshima zao. Sikia, linda heshima ya Mungu na Baba yako wa mbinguni atadhihirisha heshima yake kwenye maisha yako. Haleluya. Familia nyingi zimevunjika kwa sababu hakuna anayekubali kwenda chini. Wamama mpo? Mtanipenda tena na kesho mje, msiniache mwenyewe. Wamama wengi, sio hapa, ni wachache wana ile roho ya zamani tulizikuta kwa bibi zetu. Bibi zetu hata mbaba alikuwa akija nyumbani amelewa chakari, hajaleta chakula, hata akikimwaga, bibi alikuwa anaenda na kikusanya, halafu anamwambia kula hata kidogo tu utakufa njaa, hizo pombe zisije zikakuua. Leo kizazi cha leo cha .com, baba ukisusa umekwisha. Maana mama anakuchungulia tena. Kwa wengine wenu mtoto ndiye anayepeleka hotpot la chakula mezani, alafu mama anasikia amekaa hapo sitting room. Baba anasema sili mimi, anamwambia nani hii, hebu chukua ile hotpot peleka kule jikoni kamuongezee nani, walikuwa hawajashiba vizuri. Ukisusa mambo yamekwisha. Wako wapi wale wa mama waliokuwa na roho ya unyenyekevu, roho ya kukubali kwenda chini? Maana nyingine ya kunyenyekea ni kama vile unadhalilishwa, ni kama vile heshima yako haionekani. Leo mioyo yetu, nafsi zimesimama, kila mtu anataka atambulikane, aonekane. Acha Bwana akutambulishe, mpatie nafasi ya keti. Makanisa mengine hata wanashindana na kiongozi wa kanisa. Tena na hapa mna kiongozi ambaye kijana Daudi, mimi namuita Daudi. Sema huyu Daudi atatuambia nini? Sikia, Daudi ndio mwenye kombeo. Ukienda kinyume na Daudi imekula kwako. Daudi ndio mwenye kombeo. Na bahati nzuri hawa ni wapakwa mafuta. Hawa ni wapakwa, sijui kama nitafikia hii point. Acheni kucheza na moto, tunajinyima baraka sisi wenyewe, tunajiletea laana na vizazi vyetu. Tunapogusa madhabahu haumgusi mwanadamu, maana nafasi za kikuhani hazijatokana na mwanadamu. Nafasi za kikuhani zimetokana na Mungu mwenyewe. Nasema huyu Daudi atatuambia nini? Hata kaka zake Daudi walimdharau. Sema Daudi atatuambia nini? Walikuwepo akipakwa mafuta. Maana yake yale mafuta yalikuwa ni mafuta ya ukuhani kwa Daudi. Sema Daudi unatuambia nini? Wewe umekuja hapa kutazama vita. Kumbe kombeo la kumuondoa Daudi kwenye maisha yako analo Daudi.
La kumuondoa Goliath analo Daudi. Hatukubaliana taratibu zake. Sikiliza. Hatufuati taratibu za mtu. Ziko taratibu za Biblia na taratibu za uongozi. Na utaratibu, kama kuna ngazi za uongozi, kuna taratibu zake. Acha mambo ya kwenda kufitini fitini wazee wa kanisa. Acha mambo ya kufitini fitini watumishi wa Bwana, kwa sababu haukubaliani na protokoli zao. Kila mahali penye viongozi kuna kanuni za uongozi. Huyu amekuja, hatumtaki. Kama anaenda kinyume, wala usisubutu kumnyoshea kidole. Njoo hapa madhabahuni mlilie Bwana. Kama una neno la kumwambia, nenda kamwambie. Kama huna, weka mdomo. Watu wazima na mnipende tu, fanya. Kama hauna neno la Yonathani, mwangalie mwenzako, weka alafu mwenyewe. Usipofanya nitajua ni wewe wewe. Halo! Unyenyekevu una gharama. Watu wanafikiri unyenyekevu ni kufanya tu hivi. Unaweza ukafanya hivi na huko ndani umemuua, umemmaliza. Yaani msiposhangilia huwa anashangilia mwenyewe. Sauti ikigoma ndio nilimwambiaga Mungu nipe mruzi. Nilimwambia Mungu huna namna nyingine navyoweza kukusifu. Maana nilikuwaga nikihubiri sauti inakufa. Ndio siku moja nang'ang'ana nishangilie ikashindikana, nikafanya tu ikatoka hivyo. Haleluya. Kwa hiyo mimi siendagi na watu wakinishangilia. Mimi napenda watu wamshangilie Mungu. Maana hata mimi mwenyewe napenda watu wanishangilie. Kwa hiyo sikwambii piga makofi, hautanisikia nikikwambia piga makofi. Naweza nikakwambia piga makofi pale mwanzo kwa kazi maalum ya kumtukuza Mungu. Lakini mimi sikuhamasishi piga makofi. Maana alichonipa Bwana na uhakika nacho, kwa hiyo huwa napiga makofi mwenyewe na kushangilia mwenyewe kwa Bwana. Haleluya! Unyenyekevu ni gharama. Ukisoma kitabu cha Wafilipi ni mistari ambayo huwa tunaizoea sana kuisoma. Lakini hebu iangalie tu, leo utapata kitu kipya hapa. Mungu anaketi mahali pa namna gani? Kwenye moyo wa namna gani? Anasema hivi kwenye Wafilipi 2. Kuna neno moja tu nikuonyeshe hapa ni hame kabla hatujafikia kuomba. Da, muda unakimbiaje? Haleluya. Wafilipi 2, tuangalie ule mstari wa 6. Anasema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya, yani mtu aliyekuwa na hiyo nafasi alistahili, lakini alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Na alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha. Alipoonekana, maana yake yeye hakuwa mwanadamu. Tunafahamu wote neno linasema nini. Anasema alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Na akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sikia. Angalia gharama anayoilipa Yesu. Yesu amepatana na Baba kwa sababu ya moyo. Moyo wa ibada, moyo unaopenda kuregesha. Halafu Yesu anakuja duniani. Biblia inasema pale mbinguni walipatana na Mungu. Mungu alimwambia hivi, unaenda duniani kuokoa, sio kazi nyepesi. Unaweza ukakatisha mambo njiani. Kwa mambo yalivyo kule duniani, mwanadamu amepotea, amegubikwa na giza nene. Shetani amechukua nafasi ya utawala. Na usifikiri adui yako akipata nafasi ya kutawala atakuacha. Anamwambia ili Ukafanye tulichopatana. Vua enzi. Hii ni aina ya unyenyekevu. Vua enzi, niachie hapa. Ndio maana Biblia inasema naye neno akafanyika nani? Mwili. Yesu ni neno aliyefanyika mwili. Vua enzi, niachie. Vua mamlaka, niachie. Kule duniani utatandikwa, utapigwa, utatukanwa kama wanadamu wenye dhambi. Vua cheo chako, niachie hapa. Yesu akasema, Baba, kwa vile ninavyompenda huyu mama, ninavyompenda huyu baba, ninavua. Maana ya kuvivua asije kama Mungu. Ndio maana Biblia inasema mwana wa Adamu alikuwa ni mwana wa Adamu. Yaani yeye ni mwana wa Mungu lakini ni mwana wa Adamu. Alivaa ule ubinadamu ili atukomboe. Angekuja kama na enzi yake tungeungua na kuteketea. Tusingekombolewa. Hakuna hata mmoja ambaye angestahili kusimama mbele ya huo utukufu wa Bwana na enzi ya Bwana tukiwa wenye dhambi. Na ndio maana Biblia inasema alitupenda tungali wenye dhambi. Amen. Kwa hiyo anaacha enzi, lakini ameviacha. Okay. Tuseme kama angekuwa ni mtu wa kawaida basi angejifanya huku duniani hakuna mtu anamjua, maana anasema hakuna anayejua alikotoka, si ndio? Japo unabii zilikuwepo za yeye kuja, lakini kuna wengi walijua hawajui atokako. Kwa hiyo angejifanya basi maisha haya ndio yangu, mimi sikuwa na hayo ya huko kwa Mungu, ili watu wasione, asiaibike kwa watu. Lakini Biblia inasema hivi, alipofika duniani aliendelea kunyenyekea. Hakunyenyekea tu kwa Mungu, alinyenyekea mpaka duniani mbele ya macho ya wanadamu wenye dhambi. Akatwaa. Unajua kutwaa ni yeye mwenyewe alienda kuchukua. Akatwaa namna ya utumwa, akaishi kimaskini, alizaliwa kimaskini. Maisha ya Yesu alikuwa hana nyumba. Mtu ambaye ni mwenye enzi leo analala milimani, analala kwenye mizeituni. Gharama ya unyenyekevu. Kanisa la Bwana, saa imefika, Mungu anawatafuta watu kama hao. Anatafuta wanaume kama hao watakaokubali kunyenyekea. Tukinyenyekea, neema ya Mungu itajifunua hata ndani ya kanisa. Unapofarakana kule kwenye familia, tuna viburi kule kwenye familia. Tukija hapo usifikiri Mungu, kanisa lilianzia nyumbani. Kanisa ni nyumbani. Hapa tunakuja kuchanganya moto wa Wakristo wengi uwake. Na tukifika hapa tuna connect na madhabahu, kwa sababu huku ndani kuko sawa. Lakini unakuta watu wamegombana, watu hawaheshimiani. Kijana umheshimu mzazi, unaamka una chati na simu mpaka saa 6 hujafanya kitu. Una uwezo wa kwenda unarudi muda unaotaka. Wababa wengine mnaondoka hamuagi, kwa sababu unamdharau mke, hafai. Yaani yeye kwako hana thamani. Shetani ndiye anayeondoa hizo thamani, lakini Mungu alituumba sisi wa thamani. Na ndio maana anasema kwenye Isaya 43 mstari wa 3 na wa 4 anasema, kwa kuwa wewe ulikuwa wa thamani mbele ya macho yangu na mwenye kuheshimiwa nami. Shetani ndiye mbaya. Mama, huyo baba anapokuja unajua kabisa kalala nje. Kama Mkristo unafanyaje? Niangalie vizuri usoni maana sikuogopi. Kama unajua kabisa kalala nje, mazingira yasikubebe. Moyo wako haukupewa kubeba kitu kingine. Umepewa kumbeba Mungu akae. Na kama tukilijua hivi, huyo Mungu uliyembeba atafanya mambo, tutaona huko tunakoelekea. Atatenda tu. Shida Mungu anapotaka kutenda, anafanya kutokea wapi? Anafanya kutokea wapi? Tunataka miujiza, lazima tumtengenezee Bwana wa miujiza mazingira mahali akae. Uone atakapofyatua hiyo miujiza.
Ataifyatua mpaka ushangae. Halo. Halo. Tumetokea familia ambazo Yesu angeamua kunyamaza tusingekuwepo. Tusingekuwepo kabisa. Ndio maana jana nikakwambia Yesu amekukosea nini? Kwa nini huji Evening Glory? Amekutoa huko kote kwenye kukataliwa, kwenye kutupwa, kitovu hakikukatwa. Ulikuwa na maisha, Yesu akaja akaweka agano la damu, akafa kifo cha msalaba. Yesu, una ugomvi gani na Yesu? Mbona Yesu amekufanyia mema? Ndio maana ya ile Ezekiel niliyosoma jana. Alikukuta una hali mbaya, yeye akakutoa. Kuna watu walikuwa wanateswa na nguvu za giza hawalali, leo hii unalala. Mimi sitaki tu nikuonyeshe kwamba tu shetani hawezi kama tukikaa kwenye nafasi. Na sio kwamba hayupo, yupo, lakini tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda moyoni. Wakristo hawataki gharama, wanataka mchungaji ndiye ahangaikie gharama. Nakwambia mchungaji ataachilia mafuta, lakini mafuta lazima yakutane na mazingira yaliyoandaliwa. Wakristo wa leo hawataki kukaa mahali walipe gharama, wanataka kila mtu amlipie gharama. Sikiliza, huyo mtu unayetaka kulipia gharama, kama sio kondoo wa mchungaji, mchungaji wa kondoo, utalipa mpaka senti ya mwisho. Na kuna watu wametorokea huko wamelipa. Watu wameacha kutengeneza moyo, wanatembea na maji. Ngoja nigeukie madhabahu niokoe leo. Nimetaja. Sikwambii maji ni mabaya. Unanielewa? Lakini hatujaitwa kuabudu maji. Hatujaitwa kutegemea maji. Maji ni vitendea kazi ambavyo Mungu anaweza akasema tumia, kunywa upone na ukapona, si ndio? Lakini hatuviabudu, sio formula kwamba na kesho ni maji. Jamani, msiponiita tena Baba unilinde. Siku za mwisho hizi Roho ananena waziwazi. Hatutakuficha neno. Ukitengeneza moyo, mimi nakwambia vitu unavyovihangaikia utagundua viko ndani. Na ndio maana alisema linda moyo kwenye Mithali ngapi? 4:23. Maana ndiko zinakotoka chemichemi. Chemichemi haiko mahali pengine. Chemichemi iko kwenye moyo. Moyo wako kuna hazina zilizositirika, na ndio maana Yesu anataka azifukue jioni ya leo. Azifukue. Kunyenyekea. Watu wa Mungu tunaomuita Bwana, lazima kushuka, lazima kukubali. Saa nyingine unaambiwa vitu ambavyo havikufurahishi kwa sababu ya heshima yako, haukubaliani. Haukubaliani tu. Mimi hata kama nahubiri, napanda ndege, sijui naenda wapi, lakini nikialikwa mahali wanalalia kwenye magunia huwa ninaenda. Huwa ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaopenda hawataki kushuka, wanasema huyu hajitambui. Acha nisijitambue, lakini Mungu atanitambua, na kuna siku atanitambulisha. Mungu atanitambulisha. Sitatambulishwa na vitu vya dunia hii. Mungu atanitambulisha. Kama alimtukuza Joshua baba, Joshua kwenda kuomba kutukuzwa na Mungu. Hata sisi tukivumilia na Bwana, saa inakuja nayo saa ipo. Saa inakuja nayo saa ipo. Kuvumilia kwako hakutakuwa bure. Mbona nimekaa hapa sana? Sasa sifiki hata kwenye zile pointi nilizokuwa nimekusudia. Halo. Halo. Madhabahu ya Mungu ikikaa ndani yako huwa ina tabia ya kumtambulisha Yesu tu.
Hiyo ni madhabahu ya Mungu. Moyo wako anataka akae. Lazima tujifunze kushuka. Sasa kuna wengine wako hivyo walivyo kwa sababu majeraha uliopitia, maumivu yaliyoko ndani ya moyo. Unajua mtu aliyejeruhiwa ni mkali kupita maelezo. Yaani mtu aliyejeruhiwa na hajapata nafasi ya kwenda kwa Yesu chini ya msalaba ni mkali. Yaani ni mkali. Na jambo la pili, huyo mtu kama hajafunguliwa huwa anajitenga na watu. Hataki kukaa na watu. Anajitenga, anakaa peke yake. Sio kwa sababu ni nabii. Anakaa peke yake, majeraha. Kwa hiyo kuna watu ni wakali kwa sababu ya mahali walikopitia. Usiogope. Yesu anasema nimekuja kuwaganga mioyo nimekuja kuwaganga moyo walioonewa. Amen. Maana yake waliojeruhiwa. Majeraha yapo, lakini hii ni kazi ya Yesu. Kwa hiyo kuna vitu hatutakiwi kuvibeba, hatutakiwi kuvitazama. Kipaumbele chetu kiwe ni Mungu kupata nafasi ndani ya moyo. Na tukifikia hapa, kanisa halitayumba. Wakristo hatutakuwa watu wa kukimbia kimbia, tutakuwa watu wa kutembea kwa mahesabu ya mbinguni. Ninajua nikiingia hapa napata kitu cha kunisaidia, napata chakula, chakula kiroho. Na nikila hicho chakula nikitendee kazi, nitembee na Mungu. Niwe na kiu na shauku ya kumuona Yesu niliye naye anakuwa kwangu. Uwe na shauku ya kuona kupitia wewe mioyo ya wengi inafufuliwa. Watu wengi wanataka roho zao zifufuliwe, alafu waendelee na mambo yao. Waendelee na mambo yao. Yaani watu wanachohofu ni mapepo yasiwaue. Na Mungu akiona una hofu kama pepo ndio linakuleta kanisani, acha likae kae. Mmeniangalia kwa ukali. Madhabahu nisaidie. Usiishi kwa hofu. Pendo la Kristo likiingia ndani linatupilia nje kila hofu. Pendo la Kristo lina nguvu, linatupilia nje kila hofu za namna mbalimbali. Oh, sijui mawifi, oh, sijui wakwe, oh, sijui nani. Wale watatengenezwa kupitia wewe, watatengenezwa kupitia wewe. Mimi nina shuhuda za watu ambao walininyanyasa, walinidharau, walinitupa nje. Nilikuwa katikati yao na nyimwa hata kula chakula siku 5. Sipewi chakula. Lakini Mungu aishie milele alikuja kunitumia mimi kuwaongoza sala za toba kuokoka. Usikimbie mji, usikimbie kanisa. Wewe haujaumbwa kukimbia kimbia. Yesu ameandaa chakula cha watoto. Amen. Jua mzazi ukae nyumbani kwa baba yako na mama yako. Usiwe mtoto wa kuaibisha wazazi. Yaani ukifika kwa jirani unajifanya kule kwenu haulagi ubwabwa, kumbe ubwabwa upo unakula kila siku. Nisiende zaidi. Ya, Roho Mtakatifu hapa kidogo niguse kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana 14 na ule mstari wa 23, mimi sitasoma hapa. Anasema hivi: mtu akinipenda mimi na Baba tutakuja tutafanya makao. Wapi? Wapi kanisa? Moyoni. Na ndio maana nimekuambia Mungu akiwekewa mazingira anakuja. Kwa hiyo anasema hivi, kubali kwenda chini ili kwanza Mungu aje akae na wewe. Mungu hawezi kukaa ndani akafurahi akaridhika. No, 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 niseme hivi. Mungu hawezi kukutukuza kabla haujampa nafasi akakaa. Kwa sababu akikaa, hata wale wanaokupiga vita watajua kwamba una Mungu. Kwa kile kinachoendelea ndani ya maisha yako, kunyenyekea kwako, kuwaombea, Acha mambo ya kuombea tu watu kufa. Anayekukasirisha Mungu unyonga, ua, tupa. Yesu angekuja alivyokuta dunia inanuka, angesema anaua kila mtu. Mungu akitaka kuua mtu haombi msaada wa maombi yako. Nimeongea neno gumu? Nimeongea neno gumu? Mungu akitaka kuua mtu hatahitaji wewe uende umpeleke kumuua. Yeye mwenyewe anajua. Kuna wengine walienda kina Paulo akawaambia jamani, mtu huyu nimemkataa. Nimemkataa. Sauli nimemkataa. Ye mwenyewe atasema. Otherwise uletewe ufunuo. Lakini sasa hivi kila mtu anakimbilia kwenye chinja, ua, teke. Chinja, ua. Rehema, moyo wa rehema uko wapi? Moyo wa huruma. Hata likija lije neno la Bwana, na likija neno la Bwana atafanya, wala hana hasara kupoteza mtu mmoja kwa ajili ya maelfu ya watu wapone. Moyo wa unyenyekevu kwa Mungu na kwa wale wanaotuongoza na kwa wale wa nyumbani mwetu. Kuna watu hata kwa watoto wao hawanyenyekei, na mtoto ameona kiburi mpaka ameamua kwenda duniani. Kuna watoto wameamua kwenda duniani kwa sababu ya maisha ya familia pale nyumbani. Yaani wewe ukija ni amri, hata ukikosea hausemi samahani kwa mtoto. Unawadanganyaga hata watoto. Unamwambia kula chakula nitakuletea pipi. Kula, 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 kula. Kula nitakuitia pusi, pakanyau, pakanyau, pakanyau. Mtoto anakula hakuna pakanyau. Huo ni uongo unaupandikiza ndani ya mtoto. Ukimwambia utamletea nyau, kamlete nyau. Ukimwambia nitakuletea pipi, hakikisha ukienda unakuja na pipi. Haujaja nayo, ukifika nyumbani nenda katengeneze. Hivyo ndivyo vitu shetani anavitumia. Tunaona familia zetu hazistawi. Kunyenyekea, kunyenyekea, kunyenyekea. Hata kama wewe ndio unatunza familia, ndio una kila kitu, unasomesha watoto, unalipa kodi ya nyumba, unahangaika, acha kunungunika. Ndio maana Mungu amekupa huo uwezo, ukienda unapata. Ndio maana amekupa uwezo ukikanga mandazi yanauzika. Ndio maana amekupa huo uwezo ukifanya hichi kina. Acha kulalamika, acha. Umemsema huyo baba kila mahali. Mke mwema nani aliyemwona? Kima chake kinapita kima cha maridani. Anaamka asubuhi ili watu wa nyumbani mwake waweze kutunzika. Yesu alificha aibu yako, wewe unawezaje kuficha aibu ya mwingine? Ndio maana nikakwambia panua toba yako na kunyenyekea. Panua. Panua, panua. Sasa hivi hatuna kesi nyingine, ni hizo tu zinazotusumbua kwenye nyumba. Mwanaume kalala nje, mwache alale. Kwani hujiamini kama wewe ndio original? Mimi najiamini, tena madhabahu inanitambua. Nilikuja hapa nikaweka agano, madhabahu inanitambua. Kwani unaishi kama mtu asiyejitambua? Akilala nje asubuhi mpikie mayai, akirudi mwambie una njaa. Una njaa baba nani hii? Tena muite mume wangu, futa hilo jina baba nani hii hukumkuta nalo. Mwambie mzee kuna mayai kidogo hapa, hata kama ni ya kwako ya kuatamia shakuku. Tenda wema. Moyo, Mungu anatafuta mahali atakaa. Anatafuta mahali atakaa. Usiwe mkatili kwa sababu ya mambo. Paulo anasema kama ni kwenye Wakolosai au Thesalonika, anasema mkiwa na sababu ya kulaumiana msilaumiane. Waefeso, asante baba. Kama kuna sababu ya kulaumiana msilaumiane. Wadada uliyeachwa na mchumba, mpo? Akikuacha jua huyo sio mumeo. Kama ulijikoroga, rudi kwenye madhabahu, tengeneza na Bwana, halafu maisha yaendelee. Usikwame hapo. Unazeeka kabla ya wakati, kisa eti nani hii kaniacha. We nani alikwambia ukafue nguo kwake hujaolewa? We nani alikwambia ukafuge naye nguruwe haujaolewa? Oh, tununue gari. Hujaoa mke. Mungu anataka mke. Mungu atambui wachumba, Anatambua mke. Hajasema mchumba mtu hupewa madhabahuni, anasema mke mwema mtu hupewa na Bwana. Haleluya! Na we vijana mnakamatia, mkija hapo unaweza ukaimba na kucheza lakini moyo kijana, usitumie nguvu zako kuharibu maisha ya wengine. Kwenye Yeremia anasema hivi, anayejisifu ajisifu kwa sababu amemjua Bwana, ya kwamba yeye ni Mungu, ya kwamba anatoa hukumu ya haki. Vijana, haleluya. Usijifanye we ni nani, shuka kwa Mungu. Mungu akiamua kukuminya unanyamaza. Yaani unanyamaza. Akiamua kutegua maeneo, unajua maeneo, unanyamaza, mambo yamezima. Tusimchezee Mungu. Wewe unaitwa Mkristo. Ili ni jina shetani analiogopa. Unanielewa? Shetani anaogopa wa baba. Usijaribu kuigiza kanisani. Usijaribu. Mungu hadhihakiwi. Anakuachilia kwenye neema usikie kila siku. Ufike mahali utengeneze mambo yako akae moyoni. Wewe ni baba, ni kichwa cha mke. Wewe umebeba utawala wa familia. Familia inayumba kwa sababu gani? Simama kwenye nafasi. Simama kwenye nafasi kama baba. Wanaume nyie ni wazuri sana, jipigieni makofi. Nyie ni wazuri kwa sababu hamjui kuweka vinyongo kama wakina mama. Wewe ukitendewa jambo ukitoka hapo nje umesahau. Ukirudi mama anakukumbusha tuendelee, kinyongo chetu hakijaisha. Sasa usikubali moyo wako shetani atawale kwenye vitu vyema kama hivyo. Mwache Bwana aingie ndani. Wababa wakikaa vizuri, vijana wakikaa vizuri, wanawake wakijitambua, na kuambia madhabahu ya Bwana itatema cheche, itatoa cheche. Na madhabahu ikifurahi ina tabia ya kuvuta watu mashariki magharibi. Nisikilize, kilichofanya watu wanamfuata Yesu, wanakimbia kimbia naye porini, hakukuwa na gari wala maiki, ni madhabahu iliyokuwa ndani yake. Sasa hivi tuna mavipaza sauti tunapitisha huko na bado watu hawatokei. Nataka nikwambie tutengeneze mioyo yetu, Mungu apate mahali pa kukaa. Huyo baba aliyeshindikana atakuja. Nikupe ushuhuda kidogo nimalize, alafu tuingie kuomba, si ndio? Maana hata nikifanyaje hapa simalizi hii point. Yaani Mungu amenikamatia hapa kweli kweli. Unyenyekevu. Mama mmoja alikuwaga ni askari wa magereza, tena mwenye cheo kikubwa, kutoka ngazi ya juu, yeye ni wa pili. Kwa hiyo mume wake alikuwa ambaye hajatulia, anavuruga ndoa za watu, wadada nini nini nini. Hapo watu wanasikiliza kwa makini kweli. Yaani watu wako makini. Mungu atusaidie. Alafu sikiliza, akimkamata, Mungu akubariki, akimkamata mumewe kwa sababu ya nafasi yake, chapa viboko, anaenda tu anamsakasia kwa askari mwenzie, fungia takataka huko ndani, chapa viboko, baba watu anachapwa, anachapwa, anachapwa. Alafu baada ya siku tatu anamtoa. Akirudi ndio chuki imeongezeka mara tatu. Kuna watu wanafikiri kuweka vikao vingi ndio uponyaji wa ndoa, ndio uponyaji wa maisha. Uponyaji uko kwenye msalaba. Umkutane na Mnazareti anayejua kupiga randa, ni fundi seremala, hata apige randa. Ndio maana njoo kimbilia huku, ni mahali pa makimbilio. Huku ni mahali pa makimbilio. We kimbilia huko uone utakavyofedheheka. Maana shetani anajua pa kukubania. Wewe unasema ni Mkristo, utaitiwa mpaka na wale ambao hawamjui Kristo, alafu ndo anaamua kesi yako. Unategemea Bwana akae hapo. Mahali sisi pa kukimbilia ni kwenye madhabahu kama hii. Ndio maana tunahitaji tuitunze. Sijui kama nitafika, tunahitakiwa kuitunza hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameendelea mwaka hadi mwaka, yule baba akawa mbogo, akawa faru, Haangalii nyumbani, akiamka asubuhi ni anatamani hata kurukia dirishani. Sasa short, siku moja yule mama akakutana na neno la Mungu tukiwa tunahubiri. Alafu akakubali kuwa mnyenyekevu. Akasema nitalipa gharama Mungu. Akasema mtumishi, nitalipa gharama. Nitalipa gharama. Unajua amekaa, mume akawa anaenda hivyo anarudi, anamuombea, anamuombea. Siku moja kijana mmoja akaja akamwambia, aise, mume wako yuko mahali fulani kwenye kile kihoteli fulani pale. Anakula pale, bia zimetandikwa, nyama na nani hii. Akashangaa mama wala. Akamwambia unaweza kunipeleka? Akasema nikikupeleka? Ambia we nipeleke, siku hizi mimi nina kifua. Maana walimjua anavyomcharazaga mumewe viboko kwa kutumia nafasi. Akamwambia we nipeleke tu, ukifika we ondoka, wala sitakutaja. Akampeleka. Mama akafika, akaingia mlangoni. Akamwambia, ho, mume wangu, nimekusubiri, kile chakula kimeiva. Kwa nimekusubiri mezani, kumbe uko hapa. Basi bwana, mimi nakusubiri. Akamgonga kibega. Mimi nakusubiri hapo, ukimaliza utanikuta hapa nje, nakusubiri. Mama akatoka. Akaenda akajishika na nguzo nje kijijini, akajishika na nguzo, anaimba tu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ungetoka unatukana faru fisi, utanitambua. Yeye akatoka anaimba. Yule baba alivyoona mama anatoka, binti alijipiga kwenye kidirisha. Unajua vidirisha vya kijijini havina nondo. Kajipiga kwenye dirisha. Baba anamwambia hapana, njoo ukae basi ule. Anamwambia bwana, tukila wote huku watoto watakula nini? Anacheka. Tukila wote huku watoto watakula nini? Mimi nakusubiri nje, cha kwetu kimeiva. Baba alichanganyikiwa. Alafu mama akakaa, alivyoona hatoki. Atatokaje? Pendo la Kristo lina nguvu. Lina nguvu, watu wa Mungu. Na hapa ndiko Yesu anakolia. Pendo la Kristo lina nguvu. Unyenyekevu ni pendo. Ni pendo. Yule baba alisubiri mpaka wamelala. Siku nyingine anakujaga mbabe. Wanasema kashusha tinted, yani asiulizwe. Siku hiyo kaja ananyatia. Kakuta mama amelala, kajiweka pembeni, yani karibu na tendeko asidondoke. Mke ndo anatushuhudia. Siku ya kwanza, siku ya pili, mama akiamka akuta ameshaondoka. Siku ya tatu yule baba akaenda kwa jirani, akaambia naomba ukaniombee msamaha. Hawajaongea, hajamuuliza. Naomba ukaniombee msamaha kwa mke wangu. Akamuuliza, leo umepatwa na nini unaomba msamaha? Wewe unaibisha ukoo wetu bwana. Wanawake hawaambiwi hivyo. Akasema hapana, nilichokutana nacho sina jinsi. Lazima nikaombe msamaha. Lazima. Unajua yule akaja kwa mama akamwambia, mwambie aje, mimi sina shida naye, ni mume wangu. Tena yeye anisamee sana kwa mambo niliyowahi kumfanyia mengi. Anisamee. Yule baba akaja kwa kunyatia, alivyosikia mke wake anaongea, maana sema kama amenyamaza sijui nitakachofanyiwa gerezani. Sijui. Lakini akaona hapelekwi, akagundua kumbe mke wangu amebadilika. Yule baba akabadilika. Hakuambiwa badilika. Na huyu mama alishazunguka naye kwenye maombi. Kila mtumishi anajua stori za nyumbani kwake. Kama ambavyo yule kila mtu anajua stori ya nyumbani kwako. Watumishi wengi wanajua stori ya nyumbani. Watu wanageuza kutoa sadaka ni hirizi. Sadaka ni ibada, ni tendo takatifu. Yaani mtu anafikiri tu kwamba hata kama hajaguswa, hajasemeshwa na Mungu, anaamua tu kutoa. Bahasha yangu hii hapa mtumishi, niombee mume wangu. Sadaka ni tendo takatifu sana na lina nguvu duniani. Ndio maana shetani aliiga mfumo, na ndio anaotumia mfumo huo wa sadaka kupigana na madhabahu ya Mungu. Maana alikuwa huko akajua mfumo wa sadaka. Sadaka ni kitu chenye nguvu duniani. Unahitaji uandaliwe, moyo wako ujiandae, alafu utoe sadaka madhabahuni.
Ina nguvu ya kujibu. Labda tutafika huko mbele kidogo. Unaniruhusu tuombe? Bwana Yesu asifiwe. Unaniruhusu tuombe? Tuombe kidogo. Kesho nitakwambia jambo la pili kama Mungu ataniruhusu. Kwenye hii tuliyosoma Isaya 57, anaposema anaketi mahali paliko tukuka. Tukuka. Mungu hakuliacha kanisa duni. Hakuliacha kanisa maskini. Hakuliacha kanisa lililo na kilio. Aliliacha kanisa lenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliliacha kanisa lenye utukufu. Na kama tukilia, tunalia kwa sababu ya mioyo yao wanaotakiwa kutubu na kutengeneza, lakini sio kwa sababu ya mateso. Kama Yesu alistahimili, na sisi tumepewa kustahimili na Yesu. Anataka aketi kwenye moyo, mahali Mungu anakotaka akae, mahali panyenyekevu, paliko na moyo ulio na tubu, moyo wa toba unaotaka mabadiliko. Mimi sijui ni mabadiliko gani unayataka, lakini sikia, kama unataka mabadiliko, hautaacha kuutafuta uso wa Mungu. Hautaacha. Hautaacha, kwa sababu hakuna mabadiliko yanayokuja pasipo mtu kubadilika. Biblia inasema kuhani akibadilika na sheria inafanyaje? Kwenye Waebrania amesema na sheria inafanyaje? Inabadilika. Sasa sikia, tofauti yetu na mchungaji. Mchungaji ni kuhani wa cheo. Unanielewa? Yeye ni kuhani mwenye cheo, amekabidhiwa eneo rasmi, sio kila mtu anaingia. Sisi ni makuhani tulio chini ya kuhani, alafu sote tuko chini ya kuhani mkuu. Hizo ni ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu. Unahitaji mabadiliko kiasi gani mahali uliko, pale kazini, kwenye maisha yako binafsi? Unahitaji mabadiliko kiasi gani? Sikia, usiponyenyekea huwezi kutii. Huwezi. Kwa sababu nimekuambia kunyenyekea ni kukubali. Kutii ni kutekeleza kile ulichokikubali. Umenielewa mtu wa Mungu? Sitarudia hii pointi kesho. Anasema hivi, kutii, kunyenyekea ni kukubali kwenda chini ili Kristo ainuliwe, mioyo ya wengine inuliwe, watu wengine wamuone Mungu aliye naye. Kutii ni kukubali kutekeleza kile ulichokinyenyekea, ulichokitii. Kile ulichokikubali ndipo kinaingia sasa kwenye utii kwa njia ya kutekelezwa. Hauwezi kutekeleza kama haujatii, na hauwezi kutii kama haujanyenyekea. Ndio maana unashangaa hata nyumbani unamwambia mtoto, kwa nini nilikwambia ufanye kitu fulani haujafanya? Yule mtoto chunguza, sio mnyenyekevu. Mtoto mnyenyekevu akiambiwa fanya homework, haujamaliza pale mlangoni, anaanzana na homework zake. Anaanzana nazo faster ili mama akirudi, baba akirudi akute nimemaliza. Mtoto mtiifu ukimwambia saa 11 chakula kiive, na kuambia yeye saa 10 ashaanza kumenya vitunguu vyake anaandaa. Mtoto mtiifu, ili awe na muda huku mbele wa vitu vyake, anatii. Anatii. Na vijana wangu wa kiume nyumbani wakiamka lazima waniulize, mama leo jioni ndo wananiuliza. Mimi nasubirigi kesho yake, wao wanasubiri jioni ndo wanaweka ratiba zao. Sema mama, tunaomba ratiba ya kesho. Kesho kuna kitu gani cha kufanya? Na ni muda gani na ni masaa mangapi? Kwa hiyo nawapa ratiba, hiki kitafanyika, hiki kitafanyika. Kule kwangu mtoto wa kiume anajua kupika chai, anajua kudeki, anajua kuosha vyombo. Kwa hiyo hata akioa mke haendi kuomba jirani ampikie. Wanajua kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo. Amen. Na kutia Walianza kupika uji wakiwa darasa la kwanza, wanakoroga uji. Na tena kwenye kuni, puliza, hakuna mtu anakusaidia kupuliza. Usiwalee watoto kimayai ukifikiri utawasaidia. Usipowajengea misuli, dunia itawapeleka. Usipowajengea nguvu, dunia itawapeleka. Kuna watu wanalea watoto kimayai mayai, akikutana na nguvu ya dunia itamchukua. Biblia inasema mlee mtoto katika njia, hata kama mi pale kwangu ukifika kuna kijana, lakini wakiwepo nyumbani hautajua kijana na hautajua wao. Hawajui kufuliwa nguo na kijana wa kazi, hawajui kufanyiwa chochote, hata chakula cha mezani. Kijana akienda kushika anamwambia kaka, acha. Acha nitachukua mwenyewe. Mpaka saa nyingine anasema jamani, simkubali tu hata muhudumiwe. Wanasema mama hapana. Wanaenda kujihudumia wenyewe. Kwa hiyo wanafanya wao ndio wanachukua nguo za kijana, wanamwambia kaka, leta zile nguo zako tukufulie. Ah, mimi nitafua, leta tufue. Nguvu ya dunia, moyo ujengwe, uimarishwe. Uimarishwe. Simama juu, mtu wa Mungu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Nataka tuombe kwa dakika kadhaa, alafu nikuruhusu uende nyumbani. Natamani ukipewa nafasi ya kuomba, omba. Kwenye kuomba utafunguliwa. Kwenye kuomba kama kuna nguvu ya giza itaondoka. Kifungo chochote kitaondoka. Lakini natamani mtu atakayesimama kwa ajili ya kuomba. Tunataka tumwambie Mungu aendelee kushughulikia mioyo yetu. Sijakuambia hapa, lakini kama kuna vitu vilinyenyekewa kwenye familia visivyo sawasawa, vina nguvu ya kukamata moyo. Unanielewa? Vina nguvu ya kukamata moyo. Kwa hiyo lazima tupeleke mioyo yetu kwa Bwana. Bwana tunasue. Miungu haina nguvu kama tukienda kwa Bwana. Itatuachia tu. Wachawi hawana nguvu mbele ya Mungu wetu. Tusiende wenyewe, tuende kwa na Bwana. Bwana apigane hiyo vita. Amen. Tukimruhusu Bwana afanye, yatafanyika mambo makubwa ambayo hata mimi siyajui. Kuna vitu ulimwengu wa roho vipo kwako hata mimi sivijui. Lakini tukimpa Mungu nafasi, unapopewa nafasi ya kuomba, hata kama haujamkiri Yesu, kwa sababu mbingu zimefunguliwa na madhabahu inasema omba, we omba. Ninawi walipokea uponyaji walipoamua kutii. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri kwamba nitakuombea, hebu omba na mimi nang'ang'ana kivyangu. Amen. Wangapi wananielewa jamani? Ukisikia kuna kitu kinakuzuia usikubali, ng'ang'ana. Ukisikia kuna kitu kinakuzuia, ukiona mwenyewe umeshindwa, sogea huku mbele. Watumishi wa Mungu tupo, tutakusaidia. Lakini natamani kuona kila mtu anajenga msuli wa kuendelea kuomba. Na tutapita kwanza kwenye toba ya mambo fulani fulani, mambo yaliyo najisi mioyo yetu. Unajisi ni kitu kibaya sana. Kuna vitu tumeona, kuna vitu tumegusa, kuna vitu tumekula, vingine tumekula kwenye ndoto, vimenajisi mioyo. Usiseme ni ndoto tu. Ndoto ya Yakobo ilibeba maisha yake yote. Ile ndio ilikuwa ndoto iliyobeba baraka zake na maisha yake. Ndoto aliyoota pale Betheli, Luz, ndio ndoto aliyoenda kuiishi kwa Labani. Ndoto ya Yusufu ndio iliyokuwa imebeba maisha. Kwa hiyo usidharau ndoto. Kama kuna ndoto mbaya, tunapita kwenye toba, kilichopandwa kwenye hizo ndoto kitang'oka. Amen. Amen. Karibu na wewe Mungu wangu. Tuimbe wote. Karibu zaidi Mungu wangu, mimi Tafakari. Nasafiri duniani. Hebu tafakari, tafakari. Yani pakupumzikia, pakupumzikia, sipaoni, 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 oh, siku zote. Yes, Lord. Zote niwe karibu, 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 Baba, karibu na wewe. Nivute kwako Bwana, nivute kwako Mungu wangu, siku zote Baba. Karamasheta labo reke mama baba, rarua moyo wako kwa Bwana. Yes, Lord. Oh, karibu, karibu Baba, karibu, niko hapa Baba Mungu, niwezeshe Mwokozi na kujia, niwezeshe Baba. Hebu mwambie ukimaanisha, Mungu wa milele, nakujia Baba. Oh, niwezeshe Baba, sina mwingine Bwana, bila wewe siwezi jambo lolote Baba. Nakujia, nakujia, ita Yesu, paza sauti yako, ita, mwite, maana alisema kila liitiaye jina la Bwana ataokoka. Vivyo kila saa, niwezeshe Baba, niwezeshe Baba. Oh, eh. Nakujia, nakujia, niwezeshe Baba, zeshe moko. Tafakari, kuna mambo hauyawezi bila Mungu. Nakujia, niwezeshe Baba. Haleluya, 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 haleluya. Nakujia, o sina wa kumtegemea rakamashetalabo ila wewe tu. Tuimbe wote, tuimbe wote. Uso wako uwe kwangu na kuabudu na. Hebu inua mikono yako juu. Oh, sina wa kutegemea. Karamashetelebosa rikamashetalabosi kamande. Tuko hapa Bwana, tuko hapa, tuko hapa Baba, tuko hapa kanisa lako, tuko hapa watoto wako Bwana, tuko hapa Baba. Uso wako uwe kwangu. Hebu zama ulimwengu wa roho, hebu nenda ulimwengu wa roho. Oho, mwite Yesu Bwana, Iko hapa. Oho. Ehe. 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 Mwokozi wangu Baba, wewe ni Mwokozi wangu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Baba. Ehe, nakuita Yesu. Yes Lord, tuko hapa Bwana, tuko hapa Baba, tuko hapa. Ndoa zetu, watoto wetu, mioyo yetu, roho zetu. Mwokozi wa milele, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, umeinuliwa Baba. Karamashetalabokorobo. Naona roho ya toba iko hapa. Ndani ya roho ya toba kuna ufungulifu mkubwa sana. Kuna uponyaji leo wa miili ya watu na roho za watu kupitia maombi ya toba mbele za Mungu wetu aliye hai. Ukisikia kuendelea kulia kwa Bwana kwa ajili ya toba, rarua moyo wako. Kuna kitu Mungu anataka kufanya hapa, anataka kufanya hapa, anataka kufanya hapa. Vyombo, hebu tulia kidogo, au nenda chini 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 kidogo, usinyamaze kabisa, usinyamaze kabisa. Sikia, omba toba kwenye eneo lolote ambalo moyo wako umenajisika. Inawezekana kuna vitu umesema, kuna vitu vimesemwa, kuna vitu vimefanywa, moyo wako umenajisika pasipo wewe kujua. Kuna vitu umekula kwenye ndoto, moyo wako umenajisika pasipo wewe kujua. Oh, kuna vitu vimefisha moyo wako ndani, hausikii nguvu ya Bwana, hausikii neema ya Kristo kwa sababu moyo umefishwa. Mimi sijui ni wapi umekutana na roho ya kufisha. Kuna maneno umetamkiwa yakakufisha, kuna vitu umegusa vikakufisha, kuna dhambi inasumbua maisha yako inayokuzinga kwa wepesi. Ndani ya toba kuna uponyaji, hakuna kinachomzuia Mungu kwenye toba. Oh, kanisa, omba, nenda na damu ya Yesu pekee. Omba toba kwa ajili yako na familia yako. Omba toba kwa ajili yako na ofisi yako. Omba toba kwa ajili yako na kazi zako. Omba toba kwa ajili yako na watoto wako. Rarua moyo wako, wala sio mavazi. Nione watu wanaomba, hata mliokaa omba. Kama unasikia kulala madhabahuni njoo, lakini lia toba. Roho ya toba imefunika hapa, wingu la toba limefunika watu. Oh, omba toba kwa ajili ya ndoa yako. Kila kona unakosikia lia toba, mwambie Bwana, siwezi bila wewe. Oh, nimekuja, nina damu ya Yesu mkononi, nina damu ya Yesu. Kuna watu wengine ndoa zimenajisika, kuna watu wengine hata mikono yako imenajisika, kila unachoshika kisimami kinakufa. Lia kwa Bwana, rarua moyo, mwambie Bwana, nimekuja kwenye kiti chako cha rehema, nipewe rehema wakati wa mahitaji, nipewe neema wakati wa maombi. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, msalaba wa Yesu ni kwa ajili yako, msalaba wa Yesu ni kwa ajili yako. Kuna mtu anasema hii dhambi yangu ni kubwa, mbona mchungaji haijui? Nilitaka mchungaji ajue. Rarua moyo wako kwanza, kuna uponyaji unapita hapa. Oh, kwenye toba kuna uponyaji wa matumbo, kuna uponyaji wa matumbo. Nguvu za giza hazitakaa kwenye toba. Waleteni huku madhabahuni. Nguvu za giza hazitakaa kwenye toba. Kwenye toba damu ya Yesu ina nguvu. Baba ni baba wa rehema, ajuaye kuwahurumia watoto wake. E Bwana, e Bwana, sikia kilio chetu cha toba. Tumerarua mioyo yetu Bwana, kwani ndoa zetu hazijakaa sawa. Hiyo ni madhabahu, mfungeni na mumuache hapo. Bwana atamtembelea katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oh Bwana, tunararua mioyo yetu. Kuna vitu ambavyo e Bwana kupitia maisha yetu vimenajisika, kupitia mioyo yetu vimenajisika. Baba, hata mioyo yetu imenajisika. Leo tunaanguka mbele zako, tunalia toba e Bwana, tunaomba rehema Jehova, Tunalia toba mbele zako. Kakaramasheta rabasakanda. Ndoa zetu zimenajisika, watoto wetu wamenajisika. E Bwana, kazi zetu zimenajisika. E Bwana, roho zetu zimenajisika kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi. Ile nguvu ya uovu inafuatilia maisha yetu, e Bwana. Oh Baba, hata uturehemu leo, maana baba zetu walitenda dhambi na leo hawapo, e Bwana, na sisi tumechukua maovu yao. Lakini neno lako linasema ya kwamba kwa kujeruhiwa Yesu ulichubuliwa. E Bwana, kwa sababu ya maovu yetu ulijeruhiwa kwa dhambi zetu. Tunalia mbele zako e Bwana, tunaanguka mbele zako, tunakuja tumebeba damu, tumebeba damu, tumebeba damu ya Yesu, tumebeba damu ya msalaba kwa ajili yetu na watoto wetu, Baba wa kike na wa kiume, kwa ajili ya kazi na miradi yetu. Baba, tumebeba damu ya mwana kondoo Yesu, damu ya uzima, damu ya ukombozi. Msimshike, mwachilieni katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, kufa kwako kunatangaza uhai wetu na uhai wa roho zetu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, omba, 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 omba. Wahudumu nisaidieni. Mtu aliyekaa chini asiyeomba asimame. Omba, nataka kila mtu aombe. Huu ndio moto usioweza kuzimika ndani yako. Huu ndio moto usioweza kuzimika ndani yako. Hata mhubiri akiondoka, Yesu atabaki ndani yako. Omba, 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 omba. Tusaidie Roho Mtakatifu. Udhaifu wetu wa kutokujua kuomba, tubebe udhaifu wetu. Ndio, omba. Roho wa Bwana anachukua udhaifu wako. Omba, omba. Naona roho ya maombi imeatamia. Omba, mtu wa Mungu, ndio, nenda. Oh Yesu, ni kwa damu yako Bwana, damu ya msalaba, damu ya ukombozi wetu. Tunararua mioyo yetu, tunararua mavazi yetu Baba ya ndani. Uturehemu kabisa na kutuachilia sisi na waume zetu, e Bwana, sisi na wake zetu, Mungu wa rehema. Ile dhambi inayotuzinga kwa wepesi, hata tunashindwa kukuabudu katika roho na kweli, hata tunashindwa kukupatia mioyo yetu ukae. Baba, naomba utuachilie leo, hasira yako isiwake juu yetu. E Bwana, utuachilie leo, utuachilie leo, utuachilie leo, utuachilie leo. Acha damu yako Yesu ituguse tena, acha ituguse hiyo damu, acha ituguse. Ndio, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu na iachilia juu yako. Iko damu ya Yesu kwenye roho yako, iko damu ya Yesu inapita kwenye moyo wako, inapita kwenye roho. Roho za uchungu hazitakaa, mapepo ya uchungu hayatakaa, mapepo ya majeraha hayatakaa, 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 hayatakaa. Majeraha yanahudumiwa, acha damu ya Yesu ipite. Majeraha yanahudumiwa, hiyo damu inapita. Yuko baba mmoja umezulumiwa, acha damu ya Yesu ikusaidie. Acha damu ya Yesu iondoe maumivu, acha damu ya Yesu iondoe uchungu. Hilo shina la uchungu liondoke, moyo wa kutokusamehe uondoke ndani yako. Damu inapita, damu inapita. Naona miguu iliyokanyaga uharibifu, damu ya Yesu inapita kwenye hiyo miguu. Iko miguu ya mtu inafunguliwa kwenye toba, uponyaji unapita. Iko miguu ya mtu inafunguliwa hapa. Endelea kuachilia damu. Omba toba kwa Bwana, omba toba, omba toba. Uponyaji wa Bwana uko hapa, kwani Baba ni Baba wa rehema, anawasamehe watu maovu yao. Sio mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Baba, tusamehe Bwana, tusafishe, tusafishe leo, tusafishe leo, tusafishe leo, tusafishe leo. Oh, hiyo miguu inayowaka moto, damu ya Yesu ipite, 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 ipite juu ya kitovu. Oh, Ye roho iliyokaa juu ya kitovu, saa imefika, saa ipo na ni sasa. Kila kifungo kinaachia kwa damu ya mwana kondoo. Beba godoro lako jitwike. Karamasheta labasikando horobosekerebe sakara rika papa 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 rika papa paposo rekeseta labo horimasekera maseta labo. Kash, nisikilize. Kuna watu wanasikia miguu kuanzia magoti, miguu inawaka moto. Sogea. Kuna watu wamezuiliwa wasipige hatua kwenye maisha ya kiroho, wasipige hatua kwenye maisha ya kiroho. Sogea hapa mbele. Watu mlio na shida hii, mnasikia kwenye nyayo, kwenye magoti, mpaka kwenye nyayo za miguu. Sogea hapa mbele, wala usimwonee mtu aibu. Wako watu wamezuiwa maisha yao ya kiroho yasisonge mbele, yasiendelee. Hatua zako hazitafungwa, hazitazuiliwa kama ishivyo Kristo Yesu. Karamashetalaba karamashikararaba. Na ninaona kundi kubwa ambalo linakuja madhabahuni. Hiyo miguu haitazuiliwa, hiyo miguu haitazuiliwa. Karamashetalaboseka rikamashetalabosa. Kuna watu ambao mikono yao imetiwa roho ya unajisi. Kila unachokamata akisogei, ili ukate tamaa umwache Yesu. Umezunguka kwenye maombi mengi ili ufike mahali ukate tamaa. Baba, wahurumie watoto wako, wahurumie watoto wako e Bwana, wahurumie watoto wako Yehova, wahurumie watoto wako Bwana. Karamashete laboseka rimasekererebe. Kuna watu wako hapa na wengine wako kwenye viti. Ulikuwa muombaji mzuri, lakini hiyo roho imefishwa ndani yako, imetiwa unajisi. Sogea mbele, hauwezi tena hata kuomba. Unatamani lakini hauwezi kusogea. Acha Bwana akuhudumie leo, acha Bwana akuhudumie leo, acha Bwana akuhudumie leo, acha Bwana akuhudumie leo. Karama sekererebosha karama si karama sekera. Oh yes, nisikie, nisikie. Inua mkono, inua mkono juu, inua, inua, tusaidiane kidogo. Inua mpaka kule nyuma. Kuna watu wako kule nyuma hawajasogea mbele. Inua tu. Najua una kilio kikubwa, lakini subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Sema, e Mungu liye hai, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako na moyo wa toba, maana umesema nikiziungama dhambi zangu, wewe ni mwaminifu na wa haki kunirehemu, kunisamehe. Maana umesema unayaweka mbali makosa yangu na dhambi zangu kama mashariki na magharibi ilivyo mbali. E Bwana, umesema sitachukua uovu wa baba zangu katika jina la Yesu, maana umesema mwana hatachukua uovu wa baba yake. Na leo hii nimesimama hapa na damu ya Yesu nikiomba rehema kwa unajisi wote unaotokana na maovu yaliyotendwa na baba zangu kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye kijiji changu, kwenye mtaa wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, nimesimama hapa, naomba rehema, naomba msamaha kwa jina la Yesu, maana damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kuondoa dhambi na makosa. Leo hii ninanyenyekea chini ya msalaba wa Yesu Kristo, niondolewe kila hatia inayonifuatilia kwenye maisha yangu, hata dhambi niliyoifanya kupitia ndoto. E Bwana, roho mbaya, roho ya zinaa, roho ya uchawi, roho ya ushirikina kupitia ndoto, naachilia damu ya Yesu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana katika jina la Yesu. E Bwana, mahali popote moyo wangu nimeingiza vitu vikatia unajisi, Naomba leo damu yako initakase roho yangu, moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaachilia leo damu ya Yesu kwenye roho yangu na mwili wangu, vitakaswe leo kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila mauti iliyozaliwa ndani ya moyo wangu iharibiwe leo, iharibiwe leo. Ewe mauti, kuu wapi kushinda kwako? Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nimetoka mautini kuingia uzimani kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. E Bwana, kila maneno na manuizo niliyosemewa kwenye utayari wa miguu yangu, utayari wa ibada, utayari wa maombi, utayari wa kutumika, utayari wa kazi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yangu ya kiroho, ya kiroho, napeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, mikono yangu itakaswe leo kwa damu ya Yesu. Kila maagano ya kipepo kwenye ndoto, ulimwengu wa roho, yaliyofanyika kwa hila, kwa hila, leo nayavunja kwenye maisha yangu, kwenye roho yangu. Achia, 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 achia kila roho, kila roho iliyopata uhalali ndani yangu, naachilia moto, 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 ongeza moto kwa jina la Yesu. Naachilia moto mpaka kule nje, moto wa Yesu. Hakuna roho itakaa. Haya mapepo yote ya miungu mliopitia ndoto, majini, mahaba, makata, maimuna, haya, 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 achia, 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 peleka moto, peleka moto, peleka moto na damu ya Yesu. Kataa hizo roho, kataa hiyo mauti, kataa, kataa hivyo vifungo kwa jina la Yesu. Ndio, kwa damu ya Yesu. Ndio, hizo kamba kwenye utayari uliozuia usimwabudu Bwana katika roho na kweli, maisha yako ya kiroho, hizo kamba zikatike, zikatike. Ndio maana Yesu alipigwa misumari kwenye miguu yake. Hizo kamba zikatike, utayari wako uregeshwe, utayari wa ibada, utayari wa ibada, utayari wa ibada, huo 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 huo, utayari wa ibada, pokea, pokea utayari wa ibada, pokea utayari wa kazi, utayari wa neema, pokea, pokea, pokea. Ndio, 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 ndio. Na achilia damu ya Yesu na moto, damu na moto, damu na moto, damu na moto. Kila kitu ulichokula kwenye ndoto, acha vitoke, yeyuka, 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 paka kule nje, paka kule nje. Haya, uweza wa Bwana unapita hapa. Uweza wa Bwana ulikuwepo jioni ya leo. Acha uponye sasa, acha uponye sasa, acha uponye, acha ufungue, acha uwekwe huru. Kifua chako kipone, moyo uliokamatika uachiliwe sasa. Hiyo roho, huo moyo uachiliwe, ndoa iachiliwe, huyo mtoto aachiliwe, kazi yako iachiliwe, chuma ulete. Achia hiyo mikono, inua mikono juu, inua. Kila roho iliyobeba uzito kwenye mabega yako inaondoka, inaondoka. Omba, omba, usinyamaze kuomba. Sijakwambia unyamaze kuomba, ita damu ya Yesu. Sijakwambia unyamaze kuomba. Inua tu mikono yako juu. Kuna kitu Mungu anafanya hapa. Kuna kitu Mungu anafanya hapa. Huo uzito unaondoka.
Kwa jina la Yesu. Pepo toka, achia, toka shetani, achia, achia kwenye anga, achia kwenye anga, kila madhabahu inayoshindana na huo moyo na ipasua, pasua, pasua mpaka kule nje, pasua mpaka kule nyuma, na pasua hiyo madhabahu, na pasua, na pasua, na pasua kwa jina la Yesu. Achia hiyo miguu kwa damu ya Yesu, na pasua, na pasua, na pasua, na pasua hiyo madhabahu ya bibi, napiga kwa damu ya Yesu kule kijijini, achiliwe. Yes, naamuru achiliwe kule kijijini, kule kijijini, achiliwe, achiliwe. Hiyo miungu ikuachie sasa kule kijijini, mizimu ya kiganga na ya kichawi, haya, out now, out now, out now. Oh, nguvu ya Bwana ina nguvu juu yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwache alale hapo hapo, kwa damu ya Yesu. Baba, achilia neema, neema yako, weza wako, utayari ramashata moyo wake Bwana karabasata, na ruhusu nguvu, upako, pako, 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 pako ushughulike katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Karamasheta labo rika mama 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 reke mama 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 riko mama mama mama. Hiyo miungu inatoka, toka majini mahaba mnaomtembelea kwa njia ya ndoto. Haya, achia, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia mahaba. Aya, mizimu ya kwao, chomoka, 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 mwachie, mwachie, mwachie kabisa, unamwachia leo. Navunja hilo agano, hilo agano la kwao, navunja hilo agano, navunja hilo agano la kwao leo, linavunjika hilo agano, linavunjika hilo agano, linavunjika hilo agano, linavunjika, linavunjika, hilo agano linavunjika, hilo agano linavunjika leo. Achia, achia mauti, get out now. Mauti, get out now. Wako wapi wanaume wenye nguvu hapa? Vijana mko wapi? Njoo. Mauti, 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 mauti. Haya, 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 mauti, mauti, ondoka, chomoka. Yezebeli, mauti, chomoka. Unamwachia, unamwachia leo, unamwachia leo. Ufalme wako umeanguka. Hii sio madhabahu yako tena, hii sio madhabahu yako tena. Haya, out now. Haya, unamwachia. Haya, mnamwachia. Haya, mnamwachia. Achia fahamu za watu, achia fahamu za watu, achia akili za watu, achia roho za watu ulizozuia, achia roho yake. Haya, moto, fire! Agano lako limevunjika, agano lako limevunjika, agano lako limevunjika, agano lako limevunjika. Napeleka nguvu, napeleka nguvu, napeleka nguvu, napeleka nguvu, napeleka nguvu. Haya, mizimu, haya, haya, chomoka, chomoka. Unamwachia, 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 ondoka, unamwachia, unamwachia, ondoka, unamwachia leo. Chomoka, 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 chomoka. Naomba jeshi la Bwana hapa. Hii ni madhabahu inayomtesa katika jina la Yesu. Haya, mnamwachia katika jina la Yesu. Naachilia uweza na nguvu za Bwana. Uweza, funguka binti, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu. Uzima wa Bwana, uzima wa Bwana, funguka, funguka. Karamasheta labo, rikamasheta labo, rokopoko sheta. Funguka mama, funguka, funguka vifungo vyote vya kifamilia, spiriti za kifamilia zinazopigana na baraka zako, chomoka, achia, achia. Na ruhusu mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana. Roho za kifamilia, toka ndani, toka ndani, toka ndani, achia haraka, achia, achia, achia. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, toka, toka ndani, toka ndani, toka ndani, chomoka haraka. Upako wa Bwana uwe juu yako. Hii la Yesu. Karamashetalabo, rikamashetalabos, rikamasheta. Toka! Toka ndani. Toka ndani haraka. Toka ndani. Mbebeni mumpeleke huko. Asikanyagwe. Pelekeni huko. Katika jina la Yesu. Achia, achia, achia. Roho ya uchungu. Haya. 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 Kwa jina la Yesu achia. Na ruhusu uweza wa Bwana na nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Kila kifungo kinachozuia kiachilie sasa, kiachilie sasa, kiachilie sasa, kiachilie sasa. Piteni hapa, piteni hapa. Karamashekalalabo, rikamashetalabo, rikopokoshetalabo, rikamashetalabo, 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 rakasetalabo. Kila kizuizi, beria, beria uliowekewa, beria hiyo, beria inavunjika. Hiyo beria inayokuzuia njiani inavunjika leo, inaondoka. Uweza wa Bwana, upako wa Bwana, mafuta ya Bwana ya kuweke huru leo, ya kuweke huru leo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uweza wa Bwana. Karamashetalabo, rikamashetalabo, rikopokoshata, out now. Karamashetalabo, katika jina la Yesu. Uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, mafuta ya Bwana, upako wa Bwana. Karamashetalabosa, karamasika, njia zako zifunguliwe katika jina la Yesu. Njia zako ziwe wazi katika jina la Yesu. Roho zote zinazomtembelea kwenye ndoto, haya, chomoka, chomoka, toka, toka. Mnamwachia huyu, sio wa kwenu. Mnamwachia, namtoa kwenye hiyo system, namtoa kwenye hiyo system, namtoa, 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 namtoa kwenye huo mtandao, namtoa. Nakata maagano yenu ya damu ya kushikilia ili rika kwa damu ya Yesu. Toka out now. Naachilia fire, moto na damu ya Yesu, moyo wake uliko, naachilia damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Karamashetalabo, riko pokoshato, riko moshe karabosa, rika mama baba, riko pokoshetalabo, katika jina la Yesu. Roho ya dunia haitakushinda. Roho ya dunia haitakushinda. Roho ya kumpenda Bwana, roho ya kumpenda Bwana ndani yako iendelee kusimama kwa jina la Yesu. Utayari wa kumpenda Bwana katika jina la Yesu. Na achilia mafuta, mafuta ya Bwana, upako wa Roho Mtakatifu na uwe juu yako, uwe juu yako. Roho ya neema, roho ya neema, roho ya neema na maombi. Inua mikono juu, inua mikono juu. Nitaomba pamoja na sadaka yako ya leo. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kusanyiko lako. Asante kwa uponyaji wako. Asiwepo mtu aliyeko hapa Bwana atakayeondoka kwenye mlango ule kama alivyoingia. Uweza wako uende pamoja naye na nguvu zako ziambatane pamoja naye. Moyo wake ulindwe damuni mwako Yesu Kristo, na mkono wako umsaidie na kumpigania katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, naomba roho ya neema na unyenyekevu itukalie tena, e Bwana. Achilia roho ya neema na unyenyekevu ndani yetu Bwana. Hatuwezi bila wewe Yesu. Yesu uliweza, unaweza kutusaidia na sisi e Bwana. Roho ya unyenyekevu kwenye familia, roho ya unyenyekevu ndani ya kanisa, roho ya unyenyekevu e Bwana kwenye maofisi, roho ya unyenyekevu mahali ulikotuweka kwenye huduma mbalimbali e Bwana, katika jina la Yesu. Baba, asante. Tunaweka sadaka zetu za leo mikononi mwako e Bwana. Naomba uzitakase Baba, uzikubali na zifanyike neema na kibali. Tunaambatanisha na imani yetu mbele zako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen.